Serikali ya Msumbiji imesema inashirikiana na mamlaka mjini Moscow kuchunguza kifo cha balozi wa Urusi Alexander Surikov. Surikov mwenye umri wa miaka 68 alikutwa akiwa amefariki siku ya Jumamosi usiku katika makazi yake rasmi katika mji mkuu wa Msumbiji, Maputo, na chanzo cha kifo chake bado hakijajulikana. Ofisi ya mwendesha mashitaka wa umma wa Msumbiji imesema kuwa haikufahamu madai ya kukataa kwa mamlaka ya Urusi kufanya uchunguzi wa mwili wa balozi huyo kama ilivyoripotiwa na vyombo vya habari vya ndani. Katika taarifa yake, Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi alisema kifo cha Surikov kiliacha pengo kubwa, akimtaja kama mwanadiplomasia aliyejitolea na sifa za kipekee, vyombo vya habari vya ndani viliripoti. Surikov aliteuliwa katika nafasi hiyo mnamo mwaka 2017. Mbali na hayo, Rais wa Urusi Vladimir Putin amemteua mmoja wa washirika wake wa karibu Nikolai Patrushev kama msaidizi rasmi katika mabadiliko ya hivi karibuni ya watu wake wa karibu. Patrushev mwenye umri wa miaka 72 alibadilishwa kama mkuu wa Baraza la Usalama la Urusi na waziri wa ulinzi aliyefutwa kazi Sergei Shoigu siku ya Jumatatu. Urafiki wake na rais wa Urusi ulianza miaka 1970. Haijabainika ikiwa jukumu jipya la bwana Patrushev ni kushushwa cheo. Kwa muda mrefu akizingatiwa kuwa mmoja wa watu wenye nguvu zaidi nchini Urusi na mhusika mkuu katika kampeni ya bwana Putin dhidi ya Magharibi, kuna uwezekano bado atakuwa na jukumu muhimu. Hakika katika Urusi ya kisasa sio lazima uwe na jina fulani la kazi ili kuwa na sikio la rais. Hii ni TMC News Update kimataifa. Mimi ni Okul Julius.